Nimesema ligi dhaifu, nimesema timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu, na hiyo ni kwa mtazamo wangu mimi. Ukitoa Simba, Yanga pamoja na Namungo, Simba na Yanga pekee ndio zenye pointi zaidi ya 30, Namungo ina pointi 30. Kwa hiyo ni timu tatu pekee ndio ambazo zimefikisha pointi 30. Timu zote ambazo zimesalia zina pointi 20 20 plus. Maana yake ni kwamba karibia timu 14, 14 ikiwemo Namungo wenyewe bado wanapigania kutoshuka daraja. Sasa kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba ligi ya ushindani inapaswa kuwa timu nyingi zinawania ubingwa.
Thabit, tumekuwa na mjadala hapa ambao umeibuliwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, na wako wadau ambao pia wana maoni yao kuhusiana na hili, na wewe ni mdau mkubwa sana wa mpira wa Tanzania. Nini maoni yako kwenye hili? Tuna ligi dhaifu ama tuna ligi ngumu yenye ushindani? Ndio maana tunaona kabisa kwamba watu hawasogei ingalau hata kuzinusa zile alama 30 ambazo mpaka hivi sasa ni timu tatu tu ambazo ziko zaidi hapo.
Kwanza udhaifu na uimara unapimwa kwa kulinganishwa na kitu kingine. Yaani huwezi tu ukasema huyu ni dhaifu bila kumlinganisha na mwingine. Huwezi kusema huyu wa kawaida bila kumlinganisha na huyu sio wa kawaida. Lazima uwe na watu ambao sio wa kawaida, alafu ndio sema huyu wa kawaida. Kwa hiyo mimi kulinganisha kwamba kusema ligi yetu ni dhaifu, unalinganisha na ligi ipi? Kwa kulinganisha na ligi gani? Ndio kitu cha msingi kinakuwa hapa. Unalinganisha na msimu uliopita au na ligi nyingine ya nchi ya Tanzania. Hivyo ni vitu tofauti sana ambavyo inabidi kuviangalia. Lakini msingi wa hili ni kipimo cha kwamba timu tatu ziko mbali sana, timu zilizobakia zimeachwa mbali sana huku. Mimi nadhani huko ndo kwenye ligi, na kama timu zina alama chache, huyu anamfunga huyu, maana yake ushindani ni mkubwa sana. Yaani hakuna mmoja ambaye kamwacha sana mwenzake, kwa maana kwamba hao wote wana ubora unaokaribiana sana, ndio maana alama zinakaribiana hivyo. Na nakumbuka mimi msimu wa 2014-15 ligi ya Algeria zilibakia mechi 4 zikikwisha.
Naam.
Timu yoyote inaweza kuwa bingwa, yoyote inaweza kushuka daraja, timu zote 16, na ilikuwa ni rekodi ya dunia. Haikuwa kwamba timu dhaifu, watu walirate kama ligi na ushindani mkubwa sana. Angalia, bado mechi 4 ligi ishe, yoyote anaweza kawa bingwa, yoyote anaweza kashuka daraja. Hiyo unaipata picha gani? Mimi nadhani hicho kinaweza kuwa kipimo sasa cha ubora badala ya kipimo cha udhaifu. Ile kipimo cha udhaifu huwa kinakuwa pale labda timu kama ligi yetu na timu 16, timu 8 zimetengeneza daraja la peke yake ziko juu sana, alafu timu 8 zingine ziko chini sana.
Naam.
Hiyo inakuwa daraja la udhaifu. Au labda gap kati ya timu moja na timu nyingine katika msimamo wote ni labda kuanzia pointi 5 na kuendelea, kutoka mmoja mpaka kwenda mwingine. Kwa kiwango chetu tuna ligi za ushindani kwa sisi wenyewe tulipo, kwa sababu mimi nasema hivi, ili useme hii ligi haina ushindani unailinganisha na ipi? Yaani kama kwenye pesa kunakuwa na dola iko pale dola, alafu hela nyingine tunaitumia pale.
Ndio.
Kama ikiwa ina thamani inapimwa kwenye dola, kuporomoka au kupanda kwa kiwango cha thamani cha pesa inalinganishwa na dola. Unaona inapokuwa? So sisi tunasema tunalinganisha na ligi gani? Tuseme kama ligi yetu imeshuka au imepanda au haina uwezo, kwa kulinganisha na ligi gani? Kwa sababu ukichukua ligi yetu na ligi ya Somalia huwezi kusema ligi yetu haina ushindani, lakini ukifananisha na ligi ya Misri huwezi kusema ligi yetu ina ushindani. Kwa hiyo inategemea unalinganisha na nani. Lakini kwa ukanda wetu tuzungumzie katika ukanda wa CECAFA, sisi ligi yetu ni kubwa sana, na as it stands tunapoongea sasa, hata rank ya ligi kwenye five ya ranking za CAF, ligi ya Tanzania imepanda, iko juu, ni ligi ya 11 sasa hivi kuanzia msimu ujao, kwa mujibu wa CAF, shirikisho la mpira wa miguu Afrika, ligi ya Tanzania kuanzia msimu ujao ni ligi ya 11, na hivyo ni vipimo vya CAF ndio mpira.
Naam.
Sasa unasema haina ushindani, haina nini, sijafikia hatua hii.
Ndio. Okay.
Lakini kwanza unapima kutokea wapi na kigezo cha kufikia conclusion hiyo ni nini? Maana mimi nilipoona mjadala hapo ulipoulizwa swali nimeasikia kwamba kuna timu hazijafika alama 30.
Kutofika alama fulani unaweza kama ndio ushindani wenyewe, yaani kwamba mtu hasogei akenda huko kapigwa, akienda mpiga kesho kapigwa na huyu, ndio ushindani wenyewe unakuwa hivyo.
Ndio.
Kwa ili huo ushindani ionekane ligi ndio sio ushindani. Mimi ndio hapo napokaa kwenye mjadala.
Thabiti, asante sana. Labda nikikupa sekunde 15 utuambie nini kifanyike sasa ili pengine tuwe na ligi bora zaidi kwa msimu unaokuja, maana hii inaelekea ukingoni.
Yes, kuboresha miundombinu, tuwe na viwanja bora zaidi tulivyo navyo, na kuboresha usimamizi wa ligi kwa maana ya uamuzi. Ligi ikiboresha kwenye hilo haitakuwa hii. Hapo tunapoongea sasa hivi ingekuwa tunazungumza kwamba vinara wa ligi wameshapigwa, maanake mpaka sasa tunapoongea kwamba hawajapoteza na wanaweza kama kuchukua ubingwa bila kupoteza.
Ndio.
Lakini kumbe mpaka sasa walitakiwa washapoteza mechi mbili, lakini hizo mechi zikawa zile makosa ya kibinadamu yakawapa fedha. Sasa turekebishe hiyo ili gap isiwepo, kwa sababu ili gap inayozungumzwa huko mbele au juu, hizo fedha zimekuwa nyingi sana. Yaani hii jeuri anayepata Ahmed Ally ya kusema hakuna ushindani kulinganisha na wengine, kumbe hao wengine wamesasa sana na matumizi ya kiuamuzi kuliko hao wengine ambao wako juu. Ahmed Ally timu yake imecheza na Namungo jana, palikuwa ifungwe juzi hapo, lakini goli limekataliwa, amefanyika.
Huenda
Alafu anakaa anasema hakuna ushindani. Huo ndio ushindani. Hakuna kwa sababu ya makosa kiuamuzi ndio inasababisha hapa gap lingine hii.
Asante.